Roho wa Mungu, asante. Umenipa neema tena kurudi katika nchi ya Mwanza. Hii ni wiki ambayo Mungu ulikwisha iandaa tangu zamani. Uliikusudia ili ya kwamba yule aliyekuwepo katika mji huu aingie katika nafasi ya kufurahia maisha yake. Na hili ndilo kusudi lako, ya kwamba hata mmoja asikae katika taabu wala dhiki. Umewakusanya katika mji huu ili wewe Mungu ujitukuze kwenye maisha yao. Nauliza uwepo wako katikati yetu, useme na kila mmoja. Tufundishe kwa maneno yako yenye ufahamu na hekima, tuyajue mapenzi yako, tuishi sawasawa na neno lako. Tunaomba kipawa kile cha kutafasiri maandiko na kuweza kumpa kila mmoja kujua na kufahamu. Basi kile kipawa kikakae ndani yetu, kianze kumfunua Kristo aliye Bwana na Mwokozi wetu. Ni katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, wote tuseme amen. Haleluya. Hii ni wiki ambayo tunaanza leo, tunamaliza Jumapili, si ndio? Haleluya. Na nimesikia kuna waimbaji wanakuja wengine kutoka Arusha. Basi tutafurahi sana kuwaona wakiwa wamefika. Haleluya. Kwa hiyo tutakuwa na wiki nzuri sana. Ni matumaini yangu kwamba hautachoka. Kile ambacho Mungu atakacho kwenda kukitoa kwenye wiki hii, ninaamini hakuna atakayekosa. Haleluya. Nimepata neema sana ya Mungu katika maeneo mengi nilipowahi kwenda. Nimekuta watu wengi wanafunguliwa hata saa nyingine kabla hawajaombewa. Uwepo wa Mungu unapowakaribia kwenye njia ya neno, wanatoka katika taabu yao. Haleluya. Na hicho ni kipawa cha pekee sana ambacho sio watu wote wanacho. Kwamba unaweza ukatoka hapo hujakutana na mhubiri akakushika hata mkono, lakini ile taabu iliyokuwa ikikusumbua mahali fulani unaweza ukaitafuta usiione tena. Kwa nini inakuwa hivyo? Ni kwa sababu ya kile kipawa ambaye Roho mwenyewe anatumika na mtu. Amen. Kwa hiyo natazamia kusikia shuhuda zitakazotokea hapa. Bwana Yesu asifiwe. Sema amen. Katika hii wiki nitapenda sana nizungumzie viungo viwili alivyopewa mwanadamu ambavyo vinafanya muujiza mkubwa kuliko kitu kingine chochote. Viungo viwili vya mwili vinavyoweza kufanya Mungu akafanya miujiza mingi kuliko kitu kingine chochote duniani. Viungo hivi viwili kinaitwa moyo na mdomo. Moyo na mdomo. Hivi viungo viwili vina miujiza iliyojaa kwenye Biblia. Hayo maeneo tu mawili ya maisha ya mtu, mdomo na moyo wake. Mdomo na moyo wa mtu unaweza ukamuunganisha mwanadamu na Mungu, mkawa karibu kuliko nguo uliyoivaa. Yaani ukamfanya Mungu yuko karibu na wewe kuliko hata nguo yako uliyoivaa. Hebu mpigie Yesu makofi kwa hilo neno. Na hilo eneo pia hilo likikosewa kutumiwa vizuri, linamfanya Mungu kuwa mbali na mwanadamu kuliko jua na dunia. Yaani utamtafuta Mungu utamuona kabisa. Kinywa kikikosea na moyo ukikosea, viungo hivyo viwili vinaweza vikakupeleka mahali utamtaka Mungu usimuone kabisa. Kwa hiyo Mungu ametupa eneo kubwa sana la kimiujiza, na ni eneo la muujiza kuliko kukutana na malaika ana kwa ana. Haleluya. Ni eneo la kipekee mno la kiungu lililoumbiwa mwanadamu ili aweze kukaa na Mungu kwa karibu zaidi. Eneo hilo lina mambo mengi tutaenda kuyaona kwenye wiki hii. Na bahati nzuri sana katika mkutano huu kila aliyekuja hapa ana moyo wake. Sema, ninao moyo wangu, sihitaji moyo wa mtu mwingine. Kama unao moyo nipungie mkono namna hii.
Haleluya. Na kama unahisi hauna moyo, ukiweka mkono hapo utasikia panagonga ko, ko, ko. Kwa hiyo hautahofu kwamba huu moyo si wa kwako. Sema amen, amen. Sema amen, amen. Na kama upo hapa na Mungu amekukirimia kinywa ni cha kwako, hebu nipungie mkono mwenyewe kwamba mdomo ulionao sio wa baba yako, ni wa kwako. Haleluya. Sio wa mumeo, ni wa kwako. Jamani, kila mtu ana mdomo wake hapa. Au unangoja mwenzako ale chakula alafu wewe ndio ushibe? Kuna mtu anafanyiwaga hivyo, hata mtoto anayezaliwa leo, hata aliyezaliwa leo ana mdomo wake. Akitaka kula, sio mama yake anakula alafu mtoto anashiba. Mtoto mwenyewe akishindwa kujisemea maneno atalia. Akilia mama anajua mtoto ana njaa. Kwa kitu atakachofanya atampelekea nyonyo kwenye kinywa chake. Na mtoto anajua hili ni nyonyo, atanyonya. Haleluya. Sema amen. Haleluya. Hebu sema Bwana Yesu, asante kwa kunipa mdomo. Sihitaji mdomo wa mtu mwingine. Eti amekula akashiba, aniambie na mimi nimeshiba. Lazima nile mwenyewe kwa mdomo wangu, nione utamu wa chakula na niweze kushiba mwenyewe katika jina la Yesu. Piga Yesu makofi mazuri kabisa. Viungo hivi viwili vya mwili vina historia kubwa, sio kwako tu peke yako, hata kwa waliotutangulia katika Biblia. Viungo ambavyo vinaweza vikapeleka mtu mbinguni na vinaweza vikapeleka mtu jehanamu. Wana wa Israeli hawakuingia Kanaani walipotoka Misri kwa sababu ya mdomo wao na moyo wao. Biblia inasema kwa kuwa walikuwa na mioyo migumu, wala hawakumwamini Mungu, wakaingia kuipeleleza ile nchi, wakakuta wenyeji wa ile nchi ni wakubwa kuliko wao. Waliporudi kwenye mkutano wa ndugu zao wa Israeli, wakasema wale wenyeji wa ile nchi ni wakubwa kuliko sisi, na sisi tumejiona mapanzi, hakika ile nchi hatutaweza kuichukua. Midomo yao ikazungumza. Biblia inasema na hakika yangu hawataingia kwa sababu wameongea na kwa sababu hawakuamini. Hawa ni wana wa Israeli. Ashukuriwe Mungu. Sijui kama unajua wana wa Israeli. Wangapi wanajua wana wa Israeli walivyo? Hujawahi kuonana nao? Basi kama hujawahi muona huyu hapa aliyoko mbele leo yupo. Sasa historia ya hawa watu huko kwao, Mungu aliwahi kuzungumza na wao. Alizungumza na wao kiroho au kimdomo? Alisema nao kwa mdomo. Haleluya. Kwa hiyo Mungu alitamani na wao wajue, wasikie, wafahamu, wamwelewe. Lakini walimwacha Mungu kwa midomo yao. Nikuonyeshe eneo lingine. Dhambi zote fanyeni, lakini usikosee mdomo. Mdomo ndio ina hatima ya maisha ya kila mtu. Mdomo ndio inakuingiza mbinguni au inakupeleka jehanamu. Mdomo tu. Unaweza ukajenga gorofa na hauna mtaji kwa mdomo tu. Nitajenga kwa jina la Yesu, na kweli utajenga. Na wakati tunakuona wewe ni maskini leo, lakini mwaka hautaisha tutaona umejenga, kwa sababu unao mdomo umeongea. Pale tunapoingia kwenye kukosea tu mdomo. Haleluya. Unapokosea tu kidogo ukamwita mtoto wako mbwa we, tangu siku hiyo utajua ule mtoto atakuwa mbwa namna gani. Ndipo atakapoanza kufika mahali utajiuliza, hivi nimezaa binadamu? Ni kwa sababu mama aliongea au baba aliongea. Mdomo unaumba. Mungu anasema hivi, aliziumba mbingu na nchi kwa kusema, iwe ikawa. Haleluya. Siku moja mtu mmoja anaitwa Isaya. Nabii Isaya kwenye sura ya 6 alipata bahati ambayo hiyo bahati, yeye ni bahati. Mimi sina hiyo bahati, nina huo hakika. Mnanielewa eh? Yeye alipata siku moja akachukuliwa kwenye roho, akajikuta ameingia kwenye mbingu.
Alipofika huko akakiona kile kiti cha enzi, akaona na makerubi na maserafi, wengine wana mabawa sita, wengine sio wanafunika huku, wengine wanafunika huku, wengine sio wanafanyaje. Wahubiri wanatuhadithiaga, wanasema kufunika huku sio ni kiroho, kufunika huku ni kimwili, kufunika huku ni kutumika. Sema sawa tu yote. Wahubiri sio wanatoa wapi mafundisho, lakini yote mazuri tu, wanatusaidia kwa akili yetu isilale. Ila Isaya akasema hivi, alipoona haya mambo yote akasema, ole wangu mimi, kwa sababu nina midomo michafu, tena kwa kuwa nakaa na watu wenye midomo michafu na macho yangu yamemwona Bwana. Akaanza kugundua, okay, malaika Bwana alipoona huyu bwana amejua shida yake iko wapi, akachukua chetezo, akabeba kaa la moto, akamfuata Yohana, akalitia mdomo kwenye lile kaa kwenye mdomo wa Yohana, akamwambia kuanzia sasa dhambi yako imeondolewa. Iko wapi? Iko hapa, hamna kwingine, iko hapa. Ukikosea hapa umejimaliza kabisa kabisa. Hata Yesu alisema hivi, kwa maneno yenu mtahesabiwa na kwa maneno yenu mtahukumiwa. Katika eneo hilo, ndugu yangu wapendwa wa Kristo, ukiweza kufanya mdomo wako ujue kusema yapasayo, haitatokea siku moja ukalala njaa, haitatokea siku moja ukaishi na mikopo. Unataka kuona raha duniani? Angalia hapa. Hapa ndio mahali penye hatima yako. Usijidanganywe, wewe nimelogwa. Hujalogwa, una mdomo mbaya. Walokole wa Kiafrika kila siku nimelogwa, nyota yangu imechukuliwa. Hamna, hujalogwa. Maskini mwenyewe yule mchawi hata hela kula hana, hangaike na wewe. Waafrika, wachawi wa Kiafrika wana njaa kuliko popote duniani. Alafu wewe unatembea, jamani niombeeni, wananiloga. Yaani kwanza wewe mwenyewe umeshajiloga na mdomo wako. Mwambie mwenzako umeshajinajisi. Biblia inasema kabisa unajinajisi na hapa. Ukishajinajisi na hapa, utaenda kazini utashangaa kila mtu akupendi, anakuambia, mbona leo umekaa hivi? Unasema mimi jamani watu yaani wananichukia tu. Hujachukiwa, ni wewe mwenyewe. Ulimwambia mume wako, mimi sijui nimezaliwaje. Kule kwetu Kigoma watu wanipendagi. Basi hutapendwa milele. Mwangalie jirani yako, mwambie mimi ni mzuri. Tena ni mtu wa maana. Jihadhari sana na mimi. Usicheze na mimi. Hakuna aliyeshindana na mimi akafanikiwa. Pigia Yesu makofi mazuri. Ninaangaliaga mimi ni mhubiri wa miaka zaidi ya 30 sasa. Ninaangaliaga alafu ninacheka. Yaani nawaambia kweli, ninachekaga mno nikiona watu wanakimbia kutafuta mafuta, chumvi, nini nini na mawe mengine ya upako. Yaani nashangaaga mno. Kumbe hakuna uchawi wala uhitaji chumvi, ni mdomo tu. Na mdomo ni wako, Mungu amekupa. Mungu we. Oh, watoto hawanisikii. Kwani wewe ulishawahi kumsikia mama yako? Sina wewe ulikuwa umsikii ndio maana wako hawamsikii. Urakoze cyane. Ukitaka kufurahia maisha yako duniani, niwaambie tu ukweli. Uondoe kwanza mawazo ya kulogwa. Ondoa mawazo ya kuchukiwa. Ondoa mawazo ya kuwa wewe ni masikini. Ondoa mawazo ya kusema siwezi. Ukishaondoa hayo mawazo, anza kusema naweza. Anza kusema hakuna kitu nisichoweza fanya. Nakwambia hivi, utafanya mpaka watu wanaokufahamu watakuita Freemason. Na wakizidi kukuita usiwachukie, wapende maadui zenu. Biblia inasema walokole wanaongoza kwa kuchukia maadui. Ni kweli sio kweli? Si ndio mnawaombea? Cha ajabu ni hichi, mmemwacha Yesu aliyesema wapendeni adui zenu, na adui yako akikuomba kitu wala msiwalaani. Walokole wako radhi.
Ni ya kuwaua maadui. Haleluya. Hawajui wanaenda jiua wao. Hamujuagi. Mnajimalizaga wenyewe, mnakufa kabla ya miaka. Mnaugua, mnapata pesa, hamfanyi chochote. Mnajaribu kila mnalolifanya haliendi, kwa sababu umepigana na mtu, umemsema mwingine vibaya, umefunga na kuomba ateseke, umesema yule mama ananichukia, ameniharibia watoto wangu, amenilogea watoto wangu. Sasa unaenda mbele za Bwana, Bwana naomba usimwache akaishi kwa jina la Yesu, ndio atastawi, alafu wewe ndio utashuka chini. Mdomo ni mbaya. Hakuna mahali kwenye Agano Jipya inasema piganeni na watu kwa njia ya kuwaombea mabaya. Hamna. Ni Agano la Kale ambalo Yesu hayupo. Na Agano la Kale ni la kuwapeleka Waisraeli Kanaani. Na walipofika Kanaani agano likaisha. Walokole bado wanataka ile Kanaani. Alipo tena, ilipowafikisha Kanaani, Mungu akasema nitawafanyia agano jingine ambalo si la kwenda Kanaani, la kuingia kwenye ufalme wa Mungu. Sasa nyie mnatafuta tena lile la Kanaani. Na Kanaani wengine walokole hapa mnapenda muende. Mwasikiaga mkiimba. Mwambie Farao nimeona unaenda Kanaani. Muulize mwenzako unaenda Kanaani? Mwambie tukutafutie nauli uende. Ujue kuna Wafilisti pale. Usiku na mchana Waisraeli hawalali. Hawana raha kwenye ile ardhi pale. Kwa sababu ya mdomo wao. Ile ardhi ikaanza kuongea, maadui zetu wako hapa hapa na hawajaisha mpaka leo. Kila siku king'ora bomu limerushwa. Na Wakristo wanasema tunaenda Kanaani. Kila siku wanasema tunapigwa mtumishi wa Mungu, majaribu mtumishi wa Mungu, tuko kwenye mapambano, Bwana Yesu atusaidie sana. Huko Kanaani. Lakini Agano Jipya lijawahi kusema twende Kanaani. Hai jamani. Ngoja utapigwa kweli ukienda Kanaani. Mimi hata ukinipa nauli saa hizi siendi. Mambo ya kulala usiku, polisi wanapatrol usiku wanasema maadui wako huko nje. Mimi niko kwa Kristo, mahali ambapo maadui hawaingii, wachawi hawaingii, mateso hamna humo. Nimeshapewa mahali pa kuingia pazuri zaidi, agano lililo bora. Geuke jirani yako mwambie unaenda wapi? Mwambie usiibe tena. Unafikiriaga Wakristo wanaposema tuna mapambano, vita mpendwa, vita. Oh, raba shandaraba. Vita, maadui zetu lazima wapigwe wiki hii. Utakuta wewe ndo nauli haupati hata ya kwenda kwenu Musoma, kwenu Kibu. Yaani ndo naanza maombi, Mungu nisaidie nipate nauli, kumbe uliwapiga maadui juzi. Mungu apigani siku hizi. Mungu alishamaliza katika Yesu Kristo. Alichotubakizia sisi sasa ni kutawala ndani ya ufalme wa Kristo. Na wewe hauwezi kutawala maana bado uko Kanaani unapigana. Mwambie jirani yako uko Kanaani. Mwambie toka sasa. Njoo kwa Yesu. Wangapi wanataka kuingia kwa Yesu? Kwa Yesu hakuna vita. Ndani ya ufalme wa Mungu huko alipo Mungu anakaa na hakuna mchawi huko. Haleluya. Hakuna waanga huko. Bundi atakuja atakaa kwenye hii nyumba yako. Usiku na wewe utatoka utamwambia samahani nikutafutie na samaki gani ule. Yaani ufurahi tu. Bundi amekuja kuiba. Lakini ukiwa ni mlokole wa Kanaani utaanza kwa jina la Yesu. Roka bashanda, nafunga hiyo roho ya mauti. Haipo. Haipo hiyo roho. Ni uoga wa Kanaani. Haipo. Geuke jirani yako mwambie ni bundi anaiba. Anatafuta mke wake amepotea. Mpigie Yesu makofi mazuri. Jamani, mahali ambapo mnapigwa na kushindwa ni hapa. Akili ikisharibika, kila kitu kilichoko ndani kimeharibika. Kitatoka kilicho kibaya tu.
Ndio maana kanisani ukimwona mwanamke ana macho mekundu sana unasema ni mchawi. Sio mchawi, amekaa kwenye moshi akipuliza kuanzia ujana wake kupikia watoto. Macho yakawa mekundu. Sasa atakuwaje meupe kama ya Absalomu ambaye sijawahi kukata jikoni mpaka leo. Haleluya. Haleluya. Viungo viwili vinahitaji kurekebishwa. Tuvitengeneze wiki hii. Maisha yanyoke vizuri. Kazi zetu zikae vizuri. Watoto wetu wakae vizuri. Ndoa zikae vizuri. Biashara ikae vizuri. Mtaji wako uongezeke zaidi. Amani yako ijae nyumbani kwako zaidi. Nataka tutengeneze kila kilichoharibika kwa jina la Yesu. Sema amen. Haleluya. Nawaambiaga watu wengine wanasemaga huu ni mkutano wa kurudisha watu wote Eden. Najiulizaga huyu mhubiri anasomaga Biblia gani? Eden. Eden hasa kule kwa Adam. Adam aliposhindwa kule kwenye ile bustani. Unataka nirudi huko. Na wakati Mungu alimfukuza mwanadamu asibaki huko, maana nyoka yuko huko. Kwani nyoka alifukuzwa Eden? Hajafukuzwa. Ule mti wa ujuzi wa mema na mabaya ulikatwa. Si upo Eden? Na unataka kurudi. Unamshangaa huyo mhubiri, hiyo Eden anaitaka ni ipi tena? Mungu wa Israeli. Geukia jirani yako mwambie hii wiki ni ya marekebisho. Tutengeneze njia inyooke na kila kitu kikae vizuri. Mwambie mwenzako hakuna cha kurudi Eden. Kuna mti wa ujuzi wa mema na mabaya. Hajatoroka. Sijawahi kumuona ametoka kule. Halo. Ila anakujaga kutembeaga na huku si tulipo kwenye dunia nyingine. Lakini kule Eden aliyekwaga kule, na Adamu akaambiwa tawale kila kitu. Adamu akashindwa kumtawala nyoka. Nyoka akachukua vitu vyake. Adamu akafukuzwa na mkeo. Na hajawahi kutokea kwenye maandiko popote Mungu ametoa ahadi ya kurudisha Eden. Hamna. Hamna. Kwenye Agano Jipya hakuna hata mahali pamoja palipoweza kutamkwa mtarudi Kanaani, nchi ya asali na maziwa. Haijawahi. Ila kila andiko la Agano Jipya hubirini mkisema ufalme wa Mungu umekaribia, na kila mtu ajitahidi kuingia. Sema amen, amen. Na mahali pengine akaweka ufalme wa Mungu ni ndani ya Yesu, ndani ya Kristo. Haleluya. Sema amen, amen. Humo ndani ya Yesu, humo ndani ya ufalme wa Mungu, humo ndipo mahali palipo ambapo shetani hathubutu hata kuwaza, hata kuplani chochote aingie huko. Hajawahi. Naueleza kweli, shetani hajawahi kufikiri hata siku moja arudi kwenye ufalme wa Mungu. Hajawahi. Na sisi tunaambiwa kwenye Agano Jipya, tena kwenye sala ya Baba yetu uliye mbinguni ilitamkwa vizuri, ufalme wako uje. Haleluya. Siku moja wanafunzi akamwambia, huu ufalme utakuja lini? Akasema humo ndani yenu tayari. Sema amen, amen. Huo ufalme huo ndio huo ambao tunahitaji kujua yaliyomo humo ndani ya ufalme. Lakini ukikosea hapa umeumia. Ngoja nikwambie, hakunaga nguvu ya uchawi duniani inaweza kachukua maisha yako kutoka ndani ya Kristo ikayapeleka maisha yako kwenye tabu. Hakuna. Haitakaa itokee. Alafu ngoja niwaeleze tena kingine, labda hamtakielewa kiurahisi. Haleluya. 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 Ngoja niwaeleze kingine zaidi. Yaani ile tendo la kumkiri Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako, ukamkiri tu, hujafundishwa mambo mengine, ukasema Yesu ni Mwokozi wangu. Ndugu yangu, hiyo peke yake ukiisoma kwa Kiebrania, tafsiri yake hayo maneno, yani ni kumaanisha umefanya mapinduzi kwa kupitia mdomo wako.
Kuangusha ufalme wa giza uliokuwa umeshikilia maisha yako, ukautupa chini ya miguu yako, ukawa ukitembea ukiukanyaga. Yaani ile tendo la kumkubali Yesu ni Bwana na Mwokozi wa maisha yako, umepindua kabisa. Ila usipojua utakuja kuishi tena mahali fulani. Mtumishi unaposema sisi tumebarikiwa, mtumishi unaposema kwa kupigwa Yesu tumeponywa. Sasa mbona mimi nateseka? Mbona mimi naumia? Lile eneo la wewe kuteseka ni kwa sababu ya mdomo. Kila siku unaongea, kila siku unasema. Kitabu cha Marko nilishawahi kuachia hapa, nakumbuka kabisa. Marko sura ya 4. Nikasema mkiweza kupata nafasi mjifunze hiyo Marko 4 sana kuliko vitabu vingine. Yaani chapter 4 ya Marko mstari wa kwanza mpaka wa mwisho. Mkiweza kujua yaliyo sirini hapo, hii dunia utakula kwa raha. Kwa raha. Mimi nimeandikiwa maisha yangu yasiteseke na sitateseka milele. Kuanzia sasa maisha yangu ni mazuri katika Kristo Yesu aliyeniokoa. Amen. Maneno yanaumba, maneno yanaua, yanaleta uhai. Amen. Amen. Maneno yanaumba, yanaumba kabisa. Sasa nikupe mstari wa msingi kwanza, alafu nitaenda kwenye Marko 4. Mstari wa msingi uko kwenye kitabu cha Warumi sura ya 10. Mnanisikia? Haleluya. Haleluya. Wangapi wanataka kuona maisha yao yamekaa katika furaha? Amen. Unajua furaha inatokana na nini? Na kitu fulani. Si ndio? Amani inatokana na kitu fulani. Haleluya. Sasa kile kitakachosababisha uingie kwenye hiyo furaha ni mdomo na moyo wako, sio kingine. Kile unachokisema siwezi kukifanya, hautaweza kukifanya milele. Hautaweza kabisa. Hautaweza kabisa. Kile unachosema siwezi, hautakaa uweze milele. Lakini kile unachoanza kusema naweza, kuanzia hapo kimegeuzwa kikawa kirahisi. Haleluya. Kuanzia unaposema nitajenga, yaani ile tu, lazima nijenge, ninaweza nikajenga. Yaani umegeuza gharama za viwanja vya Mwanza ambavyo vinauzwa bei kubwa, si ndio? Wangapi wanasema Mwanza bei kubwa sana viwanja? Usinyanyue mkono. Ukinyanyua utakosa kiwanja. Hebu sema naweza kununua kiwanja Mwanza kwa gharama yoyote. Ngoja nikwambie, ukishasema unaweza, eneo hata kama lingekuwa ni la gharama gani, linaweza likashushwa bei kwa ajili yako kabisa. Yule mwenye uwanja anaweza akasema nipe tu kile ulicho nacho, na ukashangaa, hii Mungu wewe, yani nimenunua kwa tena, nimenunua kwa kidogo kidogo. Na watu wanakuuliza umewezaje ukapata hapa? Tumetafuta mno. Nilimwamini Mungu tu na amenisaidia, nimeweza. Haleluya. Haleluya. Ndugu zangu, maisha hayana mchawi. Ulishaisikiaga Yesu anakemea wachawi? Ulishaisikiaga Yesu anawaambia nimewapa mamlaka juu ya wachawi? Anajua ni wadogo, hawana kitu. Mchungaji, hujui uchawi wewe? Najua hasa. Maana si nimekaa karibu na wao, si wapo duniani. Haleluya. Lakini Wamenijaribu, wameshindwa kwa sababu ya mdomo wangu. Niliwahi kuhadithia hapa nilipoenda Tanga, nikawaomba wachawi, wachawi Tanga pale mjini Chumbageni, naombeni muniroge, nyie wazee wa Tanga, nirogeni. Alafu nikawaambia hivi, najua hawa walokole hawa ni maadui zenu, watawafunga usiku huu, msiniloge. Walokole wanajua kufunga. Tunamfunga kwa jina la Yesu. Kila mchawi asiende kwenye rumbu ya Abshalom kwa jina la Yesu. Tunataka mhubiri wetu amke asubuhi, anayo afya. Usiniombee hayo maombi. Niliwaambia nafuta maombi ya walokole huku wote. Watakao niombea wachawi wasije. Nataka waje. Kwani niliona mchawi? Hata mimi mwenyewe nikasahau. Mbona hawajaja? Yaani sikukumbuka tena. Nakuja kukumbushwa na askofu wa TAG. Uko wapi? Akaniambia niko Kongo. Nahubiri saa hizi. Akasema, unajua kuna ile wiki uliita wachawi. Nasema, niliita lakini hawajaja. Akaniambia walikuja. Nikamwambia mzee wangu sijawaona. Sijui labda walienda wapi. Akaniambia sasa ndo nakupa story, walikuja. Wamenifuata mimi, wananiulizia jinsi wewe uko wapi na wewe ni mtu wa aina gani. Nikamwambia ehe, nihadisie baba. Akaniambia hivi, wakaenda wakaitana wale wenyewe wale. Jamani, huyu jamaa ameruhusu tumshughulikie. Sasa twendeni tumshughulikie. Mimi binafsi ninajua hawana uwezo. Amen. Kwa sababu ya yule niliyemwamini ni mkuu kuliko aliyoko duniani. Sema amen, amen. Walipokuja sasa wameungana, sasa twendeni hotelini kwake. Na nilitangaza mpaka na chumba changu ni namba ngapi. Ile wameanza safari waje hivi. Ndugu yangu, sijui walipotea wapi. Wakakosa barabara ya kufika hotelini. Waliokuwa Mbundi walipaa hao Korogwe, wengine Handeni. Wanasubiriwa nyumbani, hawajarudi wiki nzima. Wanamtafuta Abshalom. Ngoja nikwambie, hawana address yako mchawi yoyote. Wewe uliye ndani ya Yesu, sema amen. Hawana address ya kukupata forever. Lakini ngoja useme, oh, najua wachawi wananifuatilia sana, Roho Mtakatifu tu atanisaidia siku moja. Umeisha, watakuloga, utalogeka. Alafu ya pili, ukiwalaani ndio wanapata nguvu ya kukuloga zaidi. Hiyo ndio ajabu ya Agano Jipya. Pamoja nasema kwa jina la Yesu, waangamie, waangamie, na wachoma, na wachoma, na wachoma. Ndio siku hiyo utaamka na vichomi wewe. Hujawa hiyo. Kwa sababu Biblia inasema msilaani nanyi mtalaa, mkibariki mta, wapendeni adui zenu wala msiwalaani. Sasa wewe geuza ulimi ulaani, ujue Yesu anaongea uongo au kweli. Sasa piga mahesabu, umepiga wangapi wachawi? Alafu angalia mpaka sasa hivi maisha yako yamekaaje. Utagundua Mungu wangu, hata watoto jioni ya leo sio nitakula nini. Lakini mchawi yuko hivi, akikupiga wewe na wewe unambariki, yeye anakuja anasema asifanikiwe, anazunguka nyumba yako usiku asifanikiwe, anatembea usiku na mchana usifanikiwe. Anapokusemea hivyo, mambo yako yataenda juu kama wewe unambariki mchawi. Halo, hii elimu hamjaionaga. Ni kweli sio kweli? Si wahubiri wengine wanasemaga piga leo, choma, choma, choma. Sasa angalia wamama wengine mpaka tunaona kwenye WhatsApp, piga. Unajua kabisa hii ni ngumi anapiga mtu. Kumbe maombi ni kuenjoy, ni kukaa mbele za Jehova, ni kumwambia niseme nini mfalme, umenibarikia katikati ya maadui zangu, na maadui zangu wanaonitamkia mabaya, mabaya yanawapata wenyewe. Mimi siyaoni mabaya kwenye hema langu, wala ugonjwa hauingii kwenye hema langu. Yale ndo maombi ya mtu aliyebarikiwa. Tuweke msingi, si ndio? Haleluya. Mwambie mwenzako utakula raha duniani, wala hutaomba Yesu arudi haraka.
Maana maombi ya watu wenye shida wanasema Bwana Yesu njoo tu, Roho Mtakatifu, kanisa liende na mimi niwepo tu. Haleluya. Tajiombea Yesu arudi. Atarudi tu kwa wakati wake. Amen. Naomba niweke msingi kwenye andiko la Warumi sura ya 10 na mstari kuanzia wa 10. Mstari wa 10 na wa 11. Naweka msingi kwenye huo mstari. Haleluya. Una amani mpaka hapo? Wangapi wana amani? Unajua siku zote tumekuwa tukienda na mwelekeo mmoja. Maombi yamekuwa yakifanana ya mwelekeo mmoja tu. Mahubiri tumekuwa tukienda naye ya mtindo mmoja. Hebu tugeuze sasa. Sema amina, amina. Tugeuze twende kibibilia. Twende kiagano jipya. Mstari wa 10 na 11 anasema hivi: kwa maana kwa moyo mtu huamini hata kupata haki. Kiungo kizuri sana hicho. Alafu ya pili anasema na kwa kinywa ukiri hata kupata wokovu. Kuna maneno hapa anasema kupata. Hebu sema kupata. Kupata ni kufanya nini? Nilikuwa kitu ninachokihitaji nimekipata. Si sawa sawa? Si ndio lugha yenyewe? Kitu nilichokuwa nakitaka sana nimekipata. Haleluya. Sasa kuna vitu viwili hapa. Kimoja kinaitwa haki na kingine kinaitwa wokovu. Hivi vitu viwili viko katika eneo la mdomo na la moyo. Haviko mbali. Hakuna anaweza kukunyima mdomo wako usiongee. Hakuna anaweza kunyima moyo wako usiamini. Hakuna. Haleluya. Kwa maana kwa moyo mtu, hebu sema mimi ni mtu. Kwa moyo wangu ninaamini. Haleluya. Na kwa kinywa changu ninakiri. Kupata nini? Napata vitu viwili. Haki. Haki ni mahali pa kukaa na Mungu, ili yale Mungu anayeyafanya ayafanye na wewe. Haleluya. Sema amen, amen. Nimepata haki ipi? Ya kukaa na Mungu kazini kwangu, ili yale Mungu anayeyafanya kwa kuwabariki watu aweze kunibariki kwenye ile eneo langu la kazi. Hiyo lugha inaeleweka? Hebu sema nimepewa haki katika jina la Yesu, kukaa na Mungu hapa duniani na uzima wa milele. Haleluya. Hebu jione kwenye location hiyo. Jione uko mahali na Mungu. Lakini hauwezi kukaa na Mungu kwenye hilo eneo kama moyo wako haujaamini. Na hakuna kilicho kigumu kwenye kuamini, hakuna. Kingekuwa kimewekwa kwenye sheria, ingekuwa ni ngumu mno. Kwenye eneo la sheria tusingeweza kukaa na Mungu, maana sheria siku zote hufunua dhambi. Haleluya. Sheria hata siku moja haiwezi kukuhesabia haki. Ina ugumu. Biblia inasema sheria ilipoonekana, dhambi ilionekana. Na wote tukaonekana tumekufa, hakuna mwenye haki hata mmoja. Sasa kwenye eneo la sheria Mungu amehama. Anakutaka wewe uje kwenye eneo la kuamini. Sasa eneo la kuamini akaliwekea namna ambayo utakutana naye. Eneo la kukutana naye katika Kristo Yesu. Haleluya. Hebu sema katika Kristo Yesu. Hebu sema tena, katika mahali nitakutana na Mungu, niweze kukaa naye, niwe na haki katika baraka za watoto, za mikono, za afya, ni katika Kristo Yesu. Inaeleweka hiyo lugha? Ndugu yangu, usipoielewa hiyo picha, funga, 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 funga na maombi yako siku 40, utakuta ile kodi ya nyumba bado huipati. Na umemaliza 40 days. Kafu.
Na eneo la imani limetengenezewa mfumo wa jinsi ya kuamini. Na lile eneo la kusikia ndilo lililowekwa kwa njia ya wewe upokee imani. Na kila mtu ana masikio hapa ya kusikia. Haleluya. Kila mtu ana masikio. Hebu sema nina masikio yangu haya. Kwa jina la Yesu ninaiamuru yasikia habari njema. Ongeza tena sauti, habari njema. Kwa jina la Yesu, we masikio sikia habari njema za Kristo. Ukiweza kuliweka sikio lako kwenye eneo habari njema zinapotokea. Amen. Na hizo habari njema, oh, nasikitika saa nyingine unaweza kufikiri ni habari njema sio njema. Habari njema ni matokeo ya mambo Kristo aliyafanya hapa duniani kwa ajili yangu. Amen. Nasikiliza hiyo lugha? Kama unasikia sema amen. Habari njema isiyotokana na Kristo haiwezi kukupa haki. Lazima ifikie kwenye eneo la Kristo, yale Yesu aliyotufanyia, aliyofanyika kwa ajili yetu. Zile habari zikiingia masikioni mwako ukaziamini. Amen. Hizo habari zitakukalisha pamoja na Mungu. Haleluya. Hizo habari hizo. Hii lugha inaeleweka? Naelewesha vizuri? Maana natafuta jinsi ambavyo Mungu akupe neema ya kuweza kusikia haya. Haleluya. Ngoja niwaambie Wakristo. Imani ya Ukristo haiko katika misingi ya kuombewa kila siku. Mnanielewa? Haipo kimaandiko kwamba lazima uombewe. Yaani majibu ya maisha yako yako kwenye magoti, magoti. Yako hapa na hapa. Yule anakuambia kwenye magoti, muulize yeye amefikia wapi. Halo? Church, haleluya. Mtu aliyoko hapa ndani hajatoka nje aseme amina. Yesu mwana wa Daudi unirehemu. Haleluya. Mdomo ni mtamu. Majibu ya mambo yote. Tukipata habari njema, mlango unaitwa madirisha. Dirisha la kimungu linalomwaga baraka duniani hata isiwepo nafasi ya kutosha. Mshawahi kulijuaga? Ni lipi? Mdomo. Dirisha la Mungu linalosema ni mmeniibia zaka na zaka, tumekuibia wapi Mungu? Sababu wote wanatoa zaka, sio kwamba hawatoi, lakini hawaleti kamili. Yaani si kwamba mje hapa mbele kutoa kikupi. Mnakuja na kabisa kwa moyo, na tunahesabu yule fulani amekujaje. Anabidi kutoa kikupi. Lakini mara nyingi hamjagi nacho mlichokipata. Ila tu mchungaji aone umekuja. Uombewe. Mungu anajua hao wote hawakuja na kile chenyewe cha kutosha. Sasa anasema leteni zaka kamili, muone kama sitawafungulia madirisha ya mbinguni. Madirisha ya mbinguni ni mdomo wa mtumishi awezaye kuleta habari njema za Kristo. Hiyo inaeleweka? Habari njema za nani? Akitamka habari njema za Kristo, baraka zinazotokea kwenye ule mdomo wa yale maneno ya Kristo Yenye laana. Haleluya. Sasa tunapokosa dirisha la kusema maneno, maneno ya habari njema ya Kristo, matokeo yake mtapata dirisha inaleta mabaya. Hii lugha mtaelewa. Muirudie hii siku ya leo, muishike kwenye hii CD ambayo kijana atatengeneza. Haleluya. Nasema hivi, muirudie hii CD ya leo, mutafute hii CD anayotengeneza. Hamtanielewa. Sio kwamba hamjawahi kukutana na wahubiri wakubwa, mmekutana nao sana, lakini mbona maisha hayabadiliki? Sio kwamba hujawahi kutamkiwa maneno wewe, umetamkiwa sana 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 kuliko watu wote, na mikono tumekuwekea, mbona maisha hayabadiliki? Ni kwamba lile dirisha la mema limefungwa. Likifunguliwa utapata kusikia habari za mema. Zile habari za mema zitazaa imani. Ile imani itakukalisha wewe na Mungu mahali pa haki. Na pale mahali utakapokaa, Mungu anaenda kufanya kazi pamoja na wale wampendao ili kuwapatia mema. Pigia Yesu makofi mazuri kabisa. Haleluya! Sikie nisikie sauti haleluya. Wengine wanawaza mvua, kwani unaoga hapa na acha na hii mvua ikipita ni baraka. Na mimi hata ukichunguza kila mkutano naanza tu naanzaga na kamvua. Popote, hata kama jua ni ya miaka yote halijawahi kupiga, lakini siku hiyo hujui mvua itanyesha. Ni ishara kwangu Mungu ananipaga kwamba nipo hapo. Mungu alishawahi kuniambia siku zote utakapokwenda mahali, kwa kuanza na kwa kumaliza, nitakuwa na wewe na mvua. Chunguza katika nyakati zote nilishawahi kuja hapa, ilishawahi tokea hivyo hivyo. Haleluya. Sasa nataka nikusaidie. Amen. Kwa moyo mtu anaamini. Kile anachoamini lazima kiwe ni habari njema. Amen. Habari njema ni za Kristo. Zile habari za Kristo ndizo zikitamkwa maishani mwako, ukazipokea ukaamini, zinakupa wewe kuwa mwenye haki, kukalishwa kwenye kiti cha Mungu, wale pamoja naye na kufanya kazi pamoja naye. Ukifikia hapo, nitafutieni mwanga mchawi. Kweli hayupo. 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 Hebu sema hataonekana kwa jina la Yesu. Kuna neno moja, Israeli alipotoka Misri, wamechinja Pasaka, wamehubiriwa na Musa. Pasaka huyo mtakapomchukua fanyeni hivi na hivi, awe hivi na hivi. Wanasikiliza habari njema. Amen. Na wakamchukua wakamchinja, alafu kisha wakapaka miimo ya milango yao damu. Alafu asubuhi wakatoka wana fedha. Na walikaa miaka 400 hawana pesa, ni watumwa. Siku hiyo kila Misri alitoa pesa. Wanaenda baharini, bahari imesimama mbele yao. Musa anawaambia msiogope. Sikiliza ile neno la Musa. Leo Musa anaongea. Leo huyu Musa ana akili kweli. Mtaona wokovu wa Bwana. Hawa Misri mnaowaona. Musa anaongea. Mwambie mwenzako ni Musa. Waisraeli anamuita Moshe. Hao wa Misri, Farao na wapanda farasi wake, majeshi yote na magari na silaha, hamtawaona tena. Musa anaongea tu. Hebu piga kelele, sema sitawaona tena. Lakini lugha aliyoitamka haijawahi kutamkwa ni Musa wa kwanza. And today you shall see the salvation of the Lord. Salvation, wokovu. Na kwa kinywa ukiri hata kupata wokovu. Waisraeli wanatetemeka hivi. Musa aliposema hivyo tu, mkitaka kusoma Ingieni kwenye kitabu cha Kutoka, kitabu cha Kutoka sura ya 14. Anza mstari wa kwanza shuka chini mpaka mwisho uone hiyo story ilivyotamu. Wakati Musa anasema hamtawaona tena Wamisri hao, kulikuwa na malaika yuko mbele ya mkutano wa Israeli, yuko kule mbele. Sikiliza hilo. Malaika alibadilisha position, akaondoka kwenye mkutano kule mbele, akarudi kule nyuma kwa Wamisri. Yaani ameongea tu jamaa, ameongea tu, hajafanya maombi ya 40 days. Malaika akahama, alikuwa anawaongoza, twendeni, anawapeleka mpaka baharini. Sasa tumefika baharini, wamehangaika, hawamuoni malaika. Halo, kumbe kuna malaika mbele. Akahama akarudi kwenye nyuma mkutano wa Israeli, alafu akaweka giza. Akaweka nini? Yaani mpaka uliowekwa sio ukuta wa nini, giza. Kwa Wamisri huku jua linawaka mchana, lakini linaleta giza. Kwa Waisraeli huku ni mchana. Waisraeli wanaingia kwenye bahari ni mchana. Huku kwa Wamisri giza. Wamisri wanasema sasa giza limeingia mapema, tusubiri kidogo. Kumbe ile subiri ni Waisraeli wanavuka. Giza ulipoona linaondoka taratibu, basi na wao wakaanza kujisogeza baharini, na Waisraeli wameshaingia ndani ya maji. Ndio panakaribia kukucha asubuhi. Upande ule kuna kucha, na wao huku ndio wanaanza kuingia baharini. Wanasema oh, tuingie tuwafuatilie wasiondoke. Malaika yule yule kule nyuma akanyegeza magurudumu ya magari yao. Mdomo. Nani ana mdomo hapa? Kazi kula tu chakula. Mwambie mwenzako sio chakula tena, ni maisha kabisa. Haleluya. Hebu sema sitawaona kila anayenifuatilia kuanzia leo katika jina la Yesu. Kila anayenifuatilia kuanzia leo sitamuona tena kwa jina la Yesu. Amen. Pigia Yesu makofi mazuri. Si tuna hiyo maneno tunayozungumzaga kila siku eh? Unajua wananifuatilia Mwambie mwenzako hautawaona tena. Hatumaanishi tunawaua, ila watakuwa marafiki. Bwana Yesu asifiwe. Wanakuambia tu Bwana asifiwe, nilikuwa na kazi yako nataka nikupe ndugu yangu. Tayari ameshakuwa rafiki, anataka kuwa karibu na wewe. Kwa sababu siku hizi agano jipya haliui, agano jipya linaokoa. Amen. Sema amen, amen. Hebu sema asante Yesu. Wale wanaonifuatilia magonjwa ya sukari kutoka kwenye vizazi vyote sitayaona tena. Leo yanakatiliwa mbali kwa jina la Yesu. Kila aina ya ugonjwa na laana zinazonifuatilia kutoka kwenye generation yetu sitaiona tena kwa jina la Yesu. Ongeza mdomo, maana mdomo ni wako. Sitaki ungoje mdomo wangu tu, lakini itoke kwenye moyo iingie mdomoni, maana kimjazacho mtu ndicho kimtokacho. Maana kama mti ukiwa ni maembe hauwezi kuzaa chungwa. Kama moyo wako unajua kuna habari njema za Kristo ndani yako, anza kusema hawataniweza tena. Sema mwaka huu lazima nikae katika nyumba yangu na familia yangu katika amani na furaha na kushinda na kutawala kwa jina la Yesu. Amen. Ngoja nikupe tena experience nyingine. Wokovu wa Wayahudi wa kuangamiza Wamisri ulikuwa ni wa 3 days only. Ni kuanzia walichinja Pasaka na baharini 3 days. Haimaanishi leo leo eti ukamkiri Yesu within 3 days lazima bahari mvuke. Lazima wanaokufuatilia wakuache by any means, maana wokovu ndio mahali pa kwanza unapotamkwa. Salvation ni eneo la kukombolewa kutoka kwenye eneo la watu lililokuwa linakutesa, eneo la magonjwa lililokuwa linakutesa. Na nataka nikwambie hivi, Unafikiri ni neno la kawaida, lakini yule malaika sasa ameshatoka mbele yako, ameenda nyuma kule, kashaweka giza. Hebu sema giza tayari, hawataniona tena wala kunikaribia, katika jina la Yesu. Haleluya, haleluya, haleluya! Yaani ninapokuangalia hivi, yule alikuwa anakaa hapo usiku anasema sijui leo usiku nitalalaje. Leo hii sikuambii kitu kingine, mweke mtu tayari wa kukusaidia kukuamsha asubuhi. Yaani utalala na utapitiliza, utapitiliza kabisa. Piga kelele, sema nitalala vizuri. Haleluya. Anasema Musa leo. Amen. Na hapa tunaambiwa kwa kukiri mtapata wokovu. Na mimi natamani wewe usimame kama Musa, una mdomo. Amen. Utawaambia watoto wako, utawaambia watu wa nyumbani kwenu, msiogope. Vile vita mlivyoviona hamtaviona tena. Majaribu mlioyapitia hamtayapitia tena. Vifo mlivyoviona hamtaviona tena. Magonjwa mlioyaona hamtayaona tena. Tamka wewe, tamka tu. Usijiulize wewe unatamka kama nani. Tamka tu. Haleluya. Tamka tu. Sema tu. Kusema ni bora kuliko kunyamaza. Kusema ni kuzuri kuliko kulia. Kusema ni kuzuri kuliko kulalamika. Na kusema lazima useme vizuri. Amen. Amen. Sema nayaweza mambo yote. Ongeza sauti tafadhali. Sema katika Kristo Yesu kila jambo linawezekana katika mwaka huu, mikono yangu kulifanya. Katika mikono yangu ninaweza nikafanya mambo makubwa kwa jina la Yesu. Hebu weka mikono yako namna hii, sema we mikono, ninakuamuru kufanya kazi nzuri yenye mafanikio, na hautapoteza, hautaharibu, hautanyang'anywa, hautaibiwa baraka zako. Ninakutamkia nguvu za Mungu zishikane na mikono yako tangu sasa. Amen. Amen. Ongeza sauti, sema amen. Biblia inasema watu wawili au watatu watakapopatana neno lolote, amen, kwa jina langu nitafanya. Sasa mimi na wewe tumepatana. Namba moja, hiyo mikono hiyo. Hebu sema hii mikono yangu imeshaambiwa ifanye kazi, na hiyo kazi haitaharibika wala haitapotea kwa jina la Yesu. Amen. Sasa tuelewane hapa, hiyo mikono imeshaamua nayo kukusikia, imeshatii, kwa sababu neno la Mungu linaumba. Hiyo mikono inaenda kushika kazi. Ikishika kazi, Biblia inasema hivi, Mungu anapokaa na mtu sasa kwenye ile eneo la haki, hufanya kazi pamoja na wale wampendao ili kuwapatia mema. Soma mstari wa Warumi hapo, umeandikwa hapo nyuma, mstari wa 29. Warumi hiyo hiyo 10. Nilitaka niwapeleke kwa Marko, lakini sasa niache nimalizie hapa maana muda umeenda. Bwana Yesu asifiwe. Warumi 8, samahani. 8:29. 28. 8:28. 8:28. Mmefika? Naomba nikisoma urudie nyuma yangu. Sema, nami najua ya kuwa katika mambo yote ninayoyafanya Mungu hufanya kazi pamoja na mimi ninayempenda ili kunipatia mema. Kuanzia leo mema itanifuata, mema zitatokea katika jina la Yesu. Lile neno mema limebeba kutoka katika Kristo. Yaani halina mahali pengine pa kutokea, linatokea katika. Kwa hiyo Mungu hupenda kufanya kazi pamoja na wale wampendao ili kuwapatia mema kutokea ndani ya Kristo. Si ndio? Sema katika Kristo Yesu mema lazima itokee. Na katika Kristo Yesu, kwa sababu umeamini, umehesabiwa haki, na ile eneo la kuhesabiwa haki maana yake umekatishwa pamoja naye, umekaa pamoja naye ili afanye kazi pamoja na wewe kupatia mema. Haleluya. Tunajua kwamba kuna wengine hapa wanapishana kwa elimu na wana historia za vizazi vyao walipotokea. Iko hivi, zile klasi zote tulizonazo, huyu ametoka kwenye familia tajiri, huyu ametoka kwa sababu amesoma, huyu ana kazi kwa sababu ana watu wanaomsaidia. Hebu ondoa hizo klasi za hao watu, ingia ndani ya Kristo uone mambo yatakayotokea. Ndani ya Kristo hakuna Myahudi, hakuna Myunani, hakuna mtu mume, hakuna mtu mke, hakuna mtu mtumwa, hakuna mtu huru. Wote ni mmoja katika yeye. Na kama basi ninyi ni wa Kristo, basi ninyi mmekuwa uzao wa Abrahamu, na kama ni uzao wa Abrahamu, basi mmekuwa warithi sawa sawa na ahadi. Hebu angalia jirani yako, mwambie hamna klasi yoyote hapo ya aliye bora kunishinda. Saa hii ndani ya Kristo tumesawazishwa. Lazima tupokee wote, lazima tutawale wote, lazima tumiliki pamoja katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Amen. Hiyo naomba hivi, ondoeni yale matabaka. Unamwangalia mwingine unasema, Absalomu, unajua Absalomu ametoka Israeli, ndio maana amebarikiwa. Ukishaingiza hivyo umejimaliza. Imeandikwa katika Galatia sura ya 3. Tusome. Nataka hizo tabaka mziondoe. Maana nasema, oh, unajua sisi kule kwetu mimi nimezaliwa Kasulu, huyu amezaliwa kule Mwanga, ndio maana. Acha hiyo. Yesu alizaliwa Nazareti, wilaya ya Galilaya huko. Amezaliwa Bethlehem lakini amekulia huko Mabatini, mahali wale wachovu wa Kiisraeli wanaishi. Wakina Petro kule walipotokea, jamaa kazi yao ni kuvua samaki na kuvuta bangi tu kule kwenye bahari. Hawajui kazi nyingine. Hawajui kazi nyingine, wavuta bangi tu wavuvi, hawajui kazi nyingine na kuamini ushirikina zaidi. Hivi mnafahamu kwamba Yesu alienda Genesareti kwenda kuwahubiria watu wanaoamini uchawi, akamkuta Petro huko. Ukisoma historia ya watu wa Genesareti, ni watu ambao wanaamini, yaani huwezi ingia ziwa Victoria au Tanganyika bila kuchomewa ubani ubani, ndio samaki utavua. Ukienda hivi hivi kichwa kichwa utakuwa msukule, lazima wakufanyie vitu wewe. Na unaamini kweli unakalishwa kwenye mawe. Unaamini sasa samaki watanijua. Yesu akaenda Genesareti akamkuta Petro anavua na hana samaki na uchawi umejaa huko kibao. Mpaka alipompokea Yesu akaona boti imejaa samaki. Halo? Akaona boti yake imejaa nini? Tena ikataka kuzama, akaita kina Yakobo, Andrea, tokeni huko kwa Kalumanzira muje kwa Yesu. Walipokuja huko na vyombo vyao vikajaa. Amen. Haleluya. Huu muda unakimbia haraka, lakini nimesema tusome Wagalatia 3. Kwa haraka tu tuondoe zile klasi za tabaka, maana naye inaniuzi sana tukiziweka mbele. Mara nyingine nasema yule mtu amebarikiwa, maana anajua kufunga sana, anajua kuomba sana, anajua kuimba sana.
Ondoa hizo, ingia kwenye mdomo na moyo. Vitu hivi hakumhitaji mzungu hapa wala nauli ya kutoka sijui wapi. Hata itai ni ndefu. Ni moyo wako na mdomo wako. Haleluya. Na nashukuru Mungu hapa kuna watu wana mdomo hapa. Sasa wataugeuza, utasema vizuri. Wagalatia 3. Mbona mmecheka? Wapo. Na wapongeze nyinyi mliokuwepo na mdomo. Mungu awasaidie mgeuze sasa. Kuna watu akiamka asubuhi atamaliza nyumba 10 za Wakristo hapa kupeleka maneno. Sasa usipeleke maneno ya wengine, peleka habari za Yesu. Fikisha ujumbe wa Kristo. Alafu hizo nyumba zibarikiwe na huo ujumbe. Haleluya. Mstari ule wa 28 au anza 27, anza 27. 27 anasema hivi, maana ninyi nyote mliobatizwa katika Kristo mmemvaa Kristo. Hapana Myahudi, hapana Myunani. Sema amen, amen. Hilo tabaka tuliondoe, sema sawa. Hapana mtumwa wala mtu huru. Sema hakuna hapo. Twende tena, hapana mtu mume wala mtu mke. Wanawake wengine hawajui kwamba wanazo baraka, wanangoja tu mume alete. Unazo. Unazo nyingi mno. Yaani unazipoteza hizo baraka kwa kusubiri tu kama golikipa. Umekaa nyumbani kama golikipa, akija jioni, mume amerudi, jamani ngoja nikupokee. Unapokea. Siku nyingine hana, utashika nini? Kichwa. Hiyo mikono uliyopewa alisema nitaibariki kazi ya mikono yako. Pokea hiyo baraka kwa jina la Yesu. Pokea hiyo nguvu ya kushika na kumiliki. Sema amen. Anasema hakuna mtu mume wala mke. Anaendelea, maana ninyi wote mmekuwa mmoja katika Kristo Yesu. Haleluya. 29. Na kama basi ninyi ni wa Kristo, hebu sema mimi ni wa Kristo. Sema mimi ni mali ya Yesu. Anamalizia anasema basi mmekuwa uzao wa Abrahamu. Uzao wa neno Abrahamu maana yake mmekuwa uzao watakao tawala mataifa. Ni wazaliwa wanao nguvu ya kutawala makabila mengine, kutawala milango ya uchumi. Haleluya. Ninaona kuna watu watatoka hapa, dira imebadilika. Milango mingine ya kushika itaenda kuwasogeza mahali pengine. Yaani utashika kazi fulani alafu itakuboost pale. Alafu watu wakikuangalia wanasema aisee, yule jamaa mwaka jana alikuwa jamaa yangu sana. Jamaa yako lakini sio leo. Sasa hivi yuko na wengine. Kilasi imebadilika. Haleluya. Sema amina amina. Anasema kwa maana nyinyi wote mmekuwa mzao wa Abrahamu na warithi sawasawa na ahadi. Ninafurahia sana hapo. Nikipasomaga na paenjoy. Maana ukishaitwa mrithi maana yake hau struggle. Urithi unamilikishwa. Unapeana bila vita. Si ndio? Sema kuanzia leo mimi ni mzao ndani ya Kristo, nimezaliwa ili kurithi milango ya mataifa, ya uchumi, ya afya, ya kutawala, ya kumiliki kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Sitamilikiwa, nitawamiliki, na malango ya maadui zangu nitaimiliki. Amen. Unajua ukiri huu unaowakilisha ni ukiri wa Kiyahudi. Haleluya. Wayahudi bwana, hata Mungu aliwaambia utakapowabariki wabariki hivi. Uwaambie wana wa Israeli, Bwana na akubarikie na kukulinda. Amen. Anaambiwa tamkia hivi, usitamke hivi wewe una tamkia hivi.
Utawaambia Wanaisraeli kwa kuwabarikia maneno haya, Bwana Mungu wenu amekubarikia na kukulinda. Na wanasema amen. Haleluya. Na mimi nitamaliza ibada hii wiki, nitawabarikia kwa Kiebrania haya maneno. Nitasema hayo Mungu alisema kwa Haruni. Alafu si nitabariki tu, nitaongea. Kwani si mdomo? Si ni mdomo tu. Haleluya. Mimi nilimwambiaga mke wangu tunaenda kuzaa mtoto wa kiume wa kwanza, wa pili wa kike, wa tatu wa kiume, wa nne wa kiume. Mama akaniambia umejuaje? Nikamwambia Mungu ameniambia. Moyo wangu umeamini. Na utabeba mimba tarehe hii, utamzaa hapa, na huyu atabeba hapa, utamzaa hapa. Umejuaje? Nikamwambia wewe shika hii daftari. Ilipofika ile tarehe nikamwambia twende sasa mahali tulale vizuri, pate mtoto wa kwanza. Tulipoenda hapo mimba ikaingia. Wakati kuna wengine hapo wanamuomba Mungu, Baba, fungua tumbo lake kwa jina la Yesu. Mwambie akazae mtoto wa kiume. Nenda mwambie kazae mtoto wa kiume. Mtoto wa kiume. Tena unaanza kuhesabu leo ni tarehe ngapi? Mwezi huu wa 5, wa 6, wa 7. Unaambia mwezi wa 5 unanyonyesha. So unaenda kwa jina la Yesu. Nanyi hao wa Misri mnaowaona hamtawaona tena. Leo mtauona wokovu wa Bwana. Na kweli 24 hours ilipofika hakuna Misri hata mmoja. Kwisha. Jamaa Musa anatamba pale ng'ambo. Miriam alikuwa ndo mnafiki mkubwa, akashika matwari. Hey, baba, Farao na mpanda farasi wake wameangamizwa. Kule alikuwa analia kabla Musa hajasema. Maisha yapo. Simama kwa miguu yako. Maisha yapo. Maisha yapo. Hebu sema yapo. Sema mafanikio yapo. Sema uchumi mzuri ni wa kwangu. Sema mimi nina asili ya baraka katika jina la Yesu. Sina asili ya laana katika jina la Yesu. Simama, nataka niende kumaliza kwa maombi mafupi. Na maombi mafupi sana. Haleluya. Tafsiri ya hii furaha nilionayo Abshalom sasa hii ni nini? Tafsirieni tafadhali. Haya, hata kama sio nabii, unaweza ukawa umepewa kipawa cha kupambanua roho. Ukajua kinywa cha mtumishi wa Mungu kimejaa furaha kwa sababu gani? Niambie baba.
Ni kwa sababu unayoyasema yatatimia kwetu.
Yameshatimia. Yameshaumbwa. Yameshafanyika. Hakuna wa kuzuia hayo yaliyokwisha kufanyika. Yameshatokea kwako, sema amina. Roho wa Mungu amenionyesha kwenye mikono yenu kazi mnazoenda kuzishika. Wengine zilikuwa za klasi ya chini, lakini sio za klasi ya chini kwa sababu wewe ni wa chini, ila Mungu amezibadilisha hizo kazi, ameenda ongeza kazi zingine mikononi mwako. Ameenda ongeza kazi nyingine mikononi mwako. Na ngoja nikwambie, si kwa sababu ni kazi unataka, hapana. Ni kwa sababu kuna kitu Mungu anataka kufanya kwenye hiyo kazi ili ukamtumikie nacho. Maana yake ni nini? Ni kusema Mungu hawezi kukupa kazi ya kukuumiza hapa. Anakupa kazi ya kukupa furaha, ili pale unapoingia kumtumikia Mungu, anasema ukamtumikie Mungu Bwana Mungu wako kwa moyo wa furaha. Sasa nataka hiyo kazi iambatanishwe na hiyo furaha. Sema, Bwana Yesu, nimeipokea hiyo kazi ulizoniwekea mikononi mwangu kwa kuzizidisha, kwa kuziongeza, sio kuzipunguza. Umenibadilishia na njia zingine za kupata mapato ili nikutumikie kwa moyo wa furaha, na kwenye hii kazi moyo wangu utaambatana na wewe, kwa sababu wewe hufanya kazi pamoja na mimi ninayekuamini, ninayekupenda, ili kunipatia mema ndani yake Kristo.
Nami saa hii ninamiliki kazi hizo katika jina la Yesu. Hebu chukua dakika moja, jitamkie mwenyewe. Ongea maneno ya kujitamkia mwenyewe. Nisikie maneno, nisikie maneno, nisikie lugha za kuongea. Usinyamaze. Kuna Bwana anayetamani usikie, asikie sauti yako. Yuko Mungu anatamani asikie sauti yako. Hallelujah, hallelujah. Yeke mashanda rabosa. Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. Yeke shatakanda rabaso. In the name of Jesus. Dakika moja imebaki, jitamkie. Kila anayemwitia jina lake ataokolewa. Amen. Naomba niombe na mtu mmoja, niombe naye. Yaani hata ninapozungumza hapa moyo wake unatamani kuyasikia na kuyaelewa, lakini kwa sababu ya ugumu wa mambo anayoyapitia, furaha imekosekana moyoni mwake na nguvu ya kupokea haya anayeyazungumza inakuwa ni ndogo, na analia, anasema, Mungu naomba nisaidie kwa sababu ya vile vita unavyovipitia. Nataka nikuwekee tu mkono, njoo hapa mbele mara moja kwa dakika moja. Jiachilie tu macho yako. Mungu wa Israeli, asante. Mioyo ya watu hawa haitakuwa ni udongo usiozaa. Ninaomba neema yako. In Jesus name. In Jesus name. Jiachilie, jiachilie tu kwa Mungu. Relax, jiachilie kwa Mungu. Kuna kitu unapokea unapokaa kwenye huo uwepo saa hii, kitakutia nguvu ya kipekee kabisa, kitakuinua pale ulipokwama. Funga tu macho, relax, angalia moyo wako kwenye eneo lako la kupokea. Roho wa Mungu anajua unapopitia, lakini kama nilivyosema, Musa alivyosema, hutaona tena hao. Hayo magumu uliyoyaona hutayaona. Thank you Jesus. Thank you Jesus. Thank you Jesus. Mauti na kuzimu hazina nafasi kwenye mlango wa nyumba yako. Udanganyifu wa kichawi hauna nguvu katika maisha yako. Hauna nguvu katika mlango wa nyumba yako. Nguvu za giza hazipo kukushika tena, kukuonea. Yes. Kaburi halitapata mahali pa kukaa likakuonea. Roho Mtakatifu, asante. Roho Mtakatifu, asante. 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 Thank you Jesus. Unapojiachilia kuna kitu kinatokea kwako. Kuna upenyo mkubwa wa pekee Mungu anafanya. Bwana atakusaulisha taabu zako zote, na hawa wanaokufuatilia hawatakuona tena.
Malango ya adui hayatakuweza kwa jina la Yesu. Mwachie binti huyu, usimtese mtoto huyu, na kuapisha kwa jina la Yesu, toka kwenye maisha yake, mwachie kwa jina la Yesu Kristo, mwachie.